Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu sana katika News Trendz ya Bongo Brothers. Mimi naitwa Godwin Mawanja aka Kaka G. Bana, News Trendz zilizo trend zaidi kwa siku ya jana leo kitaifa ni kuhusiana na mwanamume mmoja aliyefahamika kwa jina la Bendera, mkazi wa mtaa wa Kambi ya Chupa, kata ya Baraa jijini Arusha, adaiwa kujitoa uhai kwa kujinyonga akiwa nyumbani kwake na mke wake, huku chanzo kikiwa hakifahamiki. Majirani wa marehemu wamesema mke huyo aliwaita majirani na kuwaambia kuwa akiwa bafuni anaoga alisikia kishindo chumbani na alipofika alimkuta mume wake akiwa ameshajinyonga. Askari wa jeshi la polisi walifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu Bendera. Na kwingineko, mkazi wa kijiji cha Kimbogo, kata ya Mamba Kusini, wilaya Moshi, mkoani Kilimanjaro, Claudia Temba mwenye umri wa miaka 68 amefariki dunia baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kuteketea kwa moto ambapo chanzo chake hakijafahamika. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo Jumanne Septemba 23, 2025, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema tukio hilo limetokea jana na tayari uchunguzi wa awali umeanza ili kubaini chanzo cha moto huo. Anasema ni kweli limetokea tukio la ajali ya moto ambapo mtu mmoja alifariki dunia baada ya mwili wake kuteketea ndani ya nyumba anayoishi ya vyumba viwili, amesema Kamanda Maigwa. Amesema moto huo umeteketeza mali zilizokuwepo ndani. Chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Mabaki ya mwili wa marehemu yamefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa utaratibu za mazishi, amesema Kamanda Maigwa. Katika tukio jingine, mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 40 hadi 45 ambaye jina lake halijafahamika amekutwa amefariki dunia kando mwa barabara kuu ya Mwanga Moshi Septemba 21, huku maeneo ya kijiji cha Kichwa cha Ng'ombe wilaya ya Mwanga ulipatikana mwili wa mtu asiyefahamika jina akiwa amefariki dunia kwenye eneo la pori la Mpolo umbali wa mita 70 kutoka barabara kuu ya Mwanga Moshi, amesema Kamanda Maigwa. Aidha, Kamanda Maigwa amesema chanzo cha kifo hicho bado kinachunguzwa na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika kituo cha afya cha Kisangara kusubiri uchunguzi zaidi wa kidaktari na utambuzi. Mjane Ali Saule na binti yake amekwenda kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam kutokana na nyumba yake iliyoko Mikocheni kuvamiwa na watu waliodaiwa waliokuwa wakimdai hayati mume wake. Watu hao walimuondoa kwa nguvu ndani ya nyumba hiyo mchana wa jana Septemba 23, 2025, huku wakionyesha barua iliyodaiwa imetoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ilikotoa maelekezo kwa kampuni ya udalali kumuondoa katika nyumba hiyo. Mbali ya Alice, wapangaji wengine katika nyumba hiyo pia wameondolewa kutokana na tukio hilo. Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika, asante kwa ushirikiano, mama mjane amenitumia SMS nikampigia nikamsikiliza. Kifupi amesema mwanasheria anaye, kesi iko polisi na pia mkuu wa wilaya Kinondoni anajua jambo hili. Hata hivyo, changamoto zilizotokea ni huko kuvamiwa ghafla bila taarifa na kinyume cha utaratibu stahiki wa kisheria, ukizingatia kuwa kesi iko polisi, hivyo msaada wa haraka anaohitaji ni ulinzi wake na mali zake, na dhidi ya hayo matishio anayoyapata, ameandika Dr. Gwajima. Kuhusu hatua alizochukua, amesema amewasiliana na mkuu wa wilaya Kinondoni na RPC Kinondoni na kuomba wafanye hatua stahiki ili mama mjane kwanza awe salama na utulivu, kisha hayo ya kisheria endelee kwa mujibu wa sheria, ambapo viongozi wote hawa wamepokea kwa hatua stahiki. Na kimataifa bana, dalili za uhuru wa Palestina zazidi kuonekana kufuatia uungwaji mkono wa karibu mataifa 150 ikiwemo nchi nne zenye kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambazo sasa zimetambua rasmi taifa hilo. Chini ya mkataba wa Montevideo wa mwaka 1933 kuna vigezo ili Palestina itambuliwe kuwa taifa huru. Chini ya sheria ya kimataifa inahitaji kukidhi vigezo kadhaa. Licha ya kutosaini mkataba wa Montevideo wa mwaka 1933, Uingereza imetangaza rasmi kulitambua taifa la Palestina na kuadhimisha hatua hiyo kwa kuzindua ubalozi wake jijini London, ambapo bendera ya Palestina ilipandishwa wiki hii kwa mara ya kwanza. Taifa la Palestina limetambuliwa rasmi na mataifa 151 kati ya 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na zaidi ya nchi 12 kutoka barani Ulaya zikiwemo Hispania, Ireland na Norway. Hata hivyo, pia Palestina iwe mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa inatokea thibitisho kwa angalau kura 9 za wajumbe wa Baraza la Usalama na si kura ya veto. Baraza la Usalama lina wajumbe 15 huku watano wakiwa wa kudumu ambao ni Uingereza, Marekani, Ufaransa, Russia na China. Kwa sasa wajumbe 10 wa muda wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha miaka miwili ni Algeria, Denmark, Ugiriki, Guyana, Pakistan, Panama, Jamhuri ya Korea, Sierra Leone, Slovenia na Somalia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema wazi kuwa anaunga mkono nchi za NATO kuzitungua ndege za kivita za Urusi zitakazoingia kwenye anga zao bila kibali. Trump ametoa kauli hiyo wakati alipokutana na Rais Zelensky wa Ukraine pembeni ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo jibu hilo lilitokana na swala la iwapo NATO inapaswa kuzishambulia ndege hizo. Trump alijibu kwa haraka, ndio, nafikiria hivyo. Hata hivyo, alipoulizwa kama Marekani itaingia kwenye hilo moja kwa moja, alisema itategemea na mazingira, lakini akasisitiza kuwa Marekani ina msimamo imara ndani ya NATO.
Kauli hiyo inakuja wakati ambapo hali ya tahadhari imeshika kasi barani Ulaya baada ya ndege za kivita za Urusi aina ya MiG-31 kuingia kwenye anga ya Estonia, huku wiki iliyopita zikiripotiwa pia kuingia ndani ya anga ya Poland, ambapo tayari baadhi ya mataifa ya Ulaya yamesema iko wazi kuwa ndege au drone yoyote ya Urusi ikivuka tena mipaka itaangushwa. Bana, hizo ndizo zo trend zaidi kwa siku ya leo kupitia hapa Bongo Brothers. Mimi naitwa Kaka G. Hadi wakati mwingine tena, nikutakia wakati mwema.